Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Big thanks kwa ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV. Shout out kwa ambaye unaendelea kudropisha comment yako katika story mbalimbali. Lakini shukrani sana kwa ambaye unaendelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV na unaendelea kubonyeza alama ya kengele. Lakini jamani, kiukweli shukrani za dhati zije kwenu ambao mnaendelea kutufuatilia. Subscribe mnazidi kuongezeka. Sisi tunawapenda, hatuna kikubwa cha kuwalipa zaidi ya kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwajalia mabando katika simu zenu, katika laptop zenu, ili muendelee kutufuatilia kwa mara nyingine. Na katika kitu kizuri ambacho tuna kama vile kurudisha thamani na fadhila kwenu, siku ya leo Mwendokasi kama Mwendokasi tumeamua kutoa voucher za ofa kwa mtumiaji wa Tigo, mtumiaji wa Vodacom, mtumiaji wa Halotel, lakini pia mtumiaji wa Airtel. Kuna vocha zinapita hapo kama ambavyo unaona. Kwa hiyo utakuwa kama vile umejipatia zawadi. Kwa wale wa mwanzoni mwanzoni, basi utajaza katika simu yako na maisha yataendelea. Kwa hiyo hata usijali. Tunawathamini, tunawapenda kwa sababu nyinyi pia ni watu wa msingi sana kwetu. Karibu tena kwa mara nyingine, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV. Most of variable story ni kuhusiana na Harmonize. Kuna watu wengine unajua napokuwa nawazungumzia najikuta nakuwa happy way kutokana na drama ambazo wanaendelea kuzifanya. Kama unakumbuka tulikuletea story ya Harmonize kuhusiana na kuachana na Jacqueline Wolper, na tukakuletea story ya Harmonize kuhusiana kuachana na Sara. Sasa kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kama kinaweza kuleta mkanganyiko fulani hivi kwa huyu kijana. Jina lake kamili anaitwa Rajabu Abdul Khani, ni mzaliwa wa mkoani Mtwara na kabila lake ni Makonde. Ni mmoja kati ya wasanii ambao wako chini ya lebo ya Wasafi, na kwa nazungumzia Wasafi lebo ambayo inamanajiwa na Diamond Platnumz. Ni miongoni mwa wasanii wa kwanza kabisa kusajiliwa na Wasafi, na kama unakumbuka kipindi anatoka ametoka na wimbo wake ulikuwa unaitwa Aiyola. Baada ya pale alitoa nyimbo pale, na baadaye akaanza kumshirikisha Diamond Platnumz, na mbali na Diamond Platnumz mpaka sasa hivi amefikia level ya kushirikisha wasanii wakubwa barani Afrika. Kama unakumbuka kuna wimbo alitoa na Korede Bello, lakini pia kuna wimbo alitoa na Crazy Beat pamoja na Yemi Alade. Ana nyimbo nyingi sana ambazo amefanya na wasanii wakubwa. Kwa hiyo we are so proud kwa kijana huyu ambaye ni zao la Watanzania na anafanya vizuri kiasi kikubwa. Sasa siku ya jana aliweza kurelease ngoma yake ambayo inaenda kwa jina la Paranawe. Amemshirikisha Rayvanny kutoka WCB, na tunaweza tukasema ni kwa mara ya kwanza Rayvanny na Harmonize wanatoa wimbo wao wawili. Waliwahi kutoa wimbo kama vile wa crew nzima ule wa Zilipendwa, lakini pia Harmonize kumbuka ameshatoa wimbo na wasanii tofauti tofauti kama Diamond Platnumz, Rich Mavoko na wasanii wengine kutoka Wasafi. Lakini kwa upande wa Rayvanny ndio imekuwa mara ya kwanza wanatoa wimbo wakiwa wao wawili ambao unaitwa Paranawe. Sasa ni bonge la ngoma by the way. Mapokezi ya mashabiki yamekuwa makubwa kiasi fulani. Hata kuna baadhi ya watu wamekuwa ambao kama unafahamu siku hizi wasanii wanapokuwa wanatoa ngoma, mashabiki zao wanakuwa wanajirekodi video clip, wanakuwa wanaimba ule wimbo, wanacheza, wanaposti. Sasa ni watu wengi sana ambao wameanza kufanya hivyo, na ukiangalia ni muda mchache sana toka wimbo umeachiwa, ni jana tu wimbo umeachiwa, lakini leo umekuwa na mapokezi makubwa, na ni shout out kwa Harmonize na Rayvanny kwa kitu kikubwa ambacho wamekifanya, na mapokezi yameonekana makubwa. Miongoni mwa watu ambao wameonekana wamerekodi video group huko wakicheza ni Harmonize peke yake na aliyekuwa mpenzi wake Sara. Sasa hapa ndipo pameleta kizungumkuti. Kama unakumbuka tulikuletea story ambayo dada wa taifa alizungumza akasema kwamba Harmonize na Sara wameachana, mapenzi yao hayapo tena, sijui nini. Dada alizungumza maneno mengi sana, unajua. Sasa watu wakawa wanasema itakuwa kweli wameachana, mbona hatuwaoni wakipostiana, mbona hatuoni sijui nini. Vitu vingi sana vikawa vinaendelea. Na mbali na Mange kusema kwamba Harmonize na Sara wameachana, kama unakumbuka pia Harmonize alisema amerejea kwa mpenzi wake wa zamani ambao ni Wolper Stylish. Sasa linapokuja swala kama hili la kusema wameachana, alafu vitu kama hivi vinatokea, unajua watu wengi sana tunaenda kama vile tunakosa la kuzungumza kiasi fulani. Ni kama vile Mange ameumbuka, ni kama yani unashindwa la kuzungumza. Lakini kitu kikubwa, kuna video ambayo imepostiwa, ile video ikimuonyesha Sara na Harmonize wakicheza ule wimbo, na ni wimbo mpya ambao unaitwa Paranawe ambao Harmonize ameurelease jana. Sasa Kama wameachana, mbona wamecheza ule wimbo pamoja? Alafu na location ambayo wapo ndio ile nyumba ambayo inasemekana ni nyumba ya Sara ambao wanaishi Sara na Harmonize. Na kama unakumbuka ile story ya Mange alivyokuwa akimuonya Wolper kurudiana na Harmonize, akasema kwamba oh, Wolper usirudiane na huyo mtoto, unajua huyo mtoto hana jeuri ya kumwacha Sara. Sara ndo alimfukuza mpaka mama yake Sara alitoka kwa Italia akaja kumfukuza Harmonize, alitupiwa hadi nguo nje, sijui nini. Mange alizungumza maneno mengi sana kuhusiana na hiyo issue ya Sara na Harmonize na kusema kwamba kama vile yani Wolper kama atarudiana na Harmonize atakuwa ni mwenda wazimu kiasi kikubwa, mara alimdhalilisha, sijui mara nini, maneno mengi sana alikuwa anayazungumza. Lakini mwisho wa siku sasa tumeona hiyo video clip ikiwaonyesha wao wote wakicheza pamoja. Sasa ni kama vile Mange ameumbuka kiasi fulani, unajua ile unaamua kusema uongo, afu mwisho wa siku yule unayemsemea uongo anakuja kukuumbua kwa kitu kikubwa sana. Yani ile video imepostiwa Sara na Harmonize wakiwa wanacheza pamoja jamani, na wimbo umetoka jana. Sasa Mange sijui ndo ameamua kuwa muongo, sijui ndo imekuwaje. Yani kitu ambacho kimekuja kama vile kuamsha hisia za mashabiki na kusema Mange ameanza kuwa muongo, na wengi wanaenda mbali wanasema kama vile Mange asiaminiwe, lakini wengine wanasema maybe labda ile video ilirekodiwa zamani, labda ndo wameamua kuitoa. Lakini kama ilirekodiwa zamani, watu washaachana, kwa nini Harmonize haiposti jamani? Eti inakuwaje hapo sasa? Ndio vichwa vya watu ambapo vinazidi kama watu wanazidi kuumiza vichwa. Lakini mwisho wa siku kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea na vya kujiuliza kama mtu mzima. Hata Harmonize kuirejea kwa upande wake, Harmonize alikiri akasema amerejea kwa Wolper. Sasa kama amerejea kwa Wolper, kwa nini tena amerekodi ile video clip akiwa na Sara? Au ndo kweli ile video clip imerekodiwa ikiwa zamani? Ni maswali mengi sana ambayo utaendelea kujiuliza kichwani mwako, lakini yote ni yote tutaendelea kufahamu, kwa sababu hata kile kivideo kinamuonyesha Sara akiwa si mjamzito, lakini tuliwahi kupostiwa zile picha za Sara ikimuonyesha kama ni mjamzito, au ndo vile alitunisha nguo, akatunisha tumbo, akavuta nguo mbele. Ni maswali mengi sana ambayo mtu unaweza kuendelea kujiuliza, lakini yote ni yote, mashabiki kama vile wamemjia Mange juu na kusema kwamba Mange ndo muongo, alikuwa tu anataka kujipendekeza kwa Wolper. Kama unakumbuka kuna kipindi fulani Mange na Wolper pia waliingia kwenye bifu fulani hivyo, walikuwa wanachambana kiasi kikubwa, lakini leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Mange Kimambi kama amemuish birthday Wolper by the way, kama vile kumpongeza na kusema kwamba sijui Wolper happy birthday kwako nini nini, maneno fulani hivi mazuri na matamu kwamba uwe na umri mrefu sijui nini, Mwenyezi Mungu akujalie heri. Alafu kama unakumbuka, ye huyo huyo ndo anamtukana, sasa hivi anajifanya anampenda, na Wolper amecomment leo sijui nakupenda nini, asante bebe. Sasa watu kama vile wanamgeukia Mange, wanasema Mange pia ni mnafiki, kwa sababu upande wa Wolper alikuwa anamkanya Wolper kurudiana na Harmonize, lakini yeye huyo huyo alimchambaga Wolper. Sasa hii video ambayo imevuja imekuja kama vile kumuumbua. Sasa mimi sielewi kwamba Mange ndo muongo au labda Harmonize na Sara ni kweli wameachana, labda imekuwa hivyo, lakini Sara ni mwanamke wake, na hata ule mjengo ambao amerekodia video ni mjengo wa Sara. Sasa hapo ndo maswali yanakuja. Kuna baadhi ya comment ambazo wadau wamecomment, wengine wakisema kwamba hasa mnasema Mange muongo, hiyo video ni ya lini? Ushahidi haujitoshelezi kwa video, labda alikuwa nayo muda mrefu. Huyu mwingine anasema Mange hana kazi jamani, mwe Mange punguza umbea, utasutwa dada mtu mzima wewe. Huyu mwingine anasema jamani, mimba kwani imetoka au mbona mimi sielewi? Kwa sababu Sara kuna kipindi fulani ilisemekana ana mimba. Huyu mwingine anasema wanaomwamini Mange kwa sasa wakapimwe milembe, kwa sababu ninachokiona kwa Mange si mtu mzima mwenye akili zake. Huyu mwingine anasema kizazi cha sasa katika muziki kimepoteza mwelekeo. Hapo vijana wanaotegemewa kushika hatamu ya taifa hili wataiga nini hapo zaidi ya kuvuta wanawake nusu uchi, umalaya na vitu ambavyo si vizuri. Kiukweli mimi sijaipenda hii video, ni uchafu mtupu, na hata hicho wanachokifanya hapo Harmonize na Sara, mbona kama vile wanafanya mambo sio kwa mazuri. By the way, jinsi wanavyocheza kuna muda inafikia kama vile wanasogeleana hivi kwenye makalio nini na nini. Ndio maana nahisi comment ya huyu imeenda huko. Huyu anasema hilo limange nalo liongo, mmekaa kila siku tu mnalifuatilia kati ni liongo kweli. Kuna mwingine amemtagi Mange akamwambia Mange unaitwa huku njoo upunguze umbea. Ukipunguza umbea na imani utanenepa. Huyu mwingine anasema Mange Kimambi kaisha, hana jipya huyo. Hivi kuna misukule bado inaaminiwa na mnaamini habari zake? Kimavi ni mwongo mfyu, punguzaga uongo wewe dada. Huyu mwingine anasema kwamba anamtuliza tu, nafikiri Insta tutapumzika kihivi jamani. Kiukweli Sara na Harmonize kuachana kwao itakuwa ngumu, mpaka waoane. Huyu Huyu mwingine anasema huyu Sara si alikuwa na mimba, mbona hatuioni? Huyu mwingine amecomment akasema kwamba mimi niliambiwa yule Mange Kimambi kaisha hana jipya, nikaa nadhani kama ni utani, lakini kiukweli Mange ni muongo mpaka amepindukia. Huyu mwingine anasema mtu mzima kuumbuka nako konki. Mange pole sana kwa kuumbuka, kiukweli shoga yangu si kwa umbea huo, naona kwa safari hii umbea utaacha, sio kwa kuzidi huko. Kuna mtu mwingine amecomment akasema Mange ungepunguzaga uongo na hisi ungepata mwili. Kwa unakoelekea kwa umbea huu tutaacha hata kuamini habari zako. Ona Sara na Harmonize wanavyofurahi, basi limekurudia wewe, punguzaga umbea shoga yangu. Kiukweli comment ni nyingi sana, hatuwezi kuzimaliza, lakini kiukweli video ndo kama hii hapo ambavyo umeiona Harmonize na Sara. Lakini pia kwa upande mwingine ukumbuke kwamba leo ni birthday ya Wolper Stylish, ingawa hajaweka wazi kwamba anatimiza miaka mingapi, lakini leo ni siku yake ya kuzaliwa Disemba 6, na usiku wa leo atafanya party kubwa tu pale Dar es Salaam, panaitwa Life Club Mwenge. Na kwa jinsi alivyo Sara, kama kweli wamerejeana na Sara na hivi ndo Sara amerudi, Wolper afunge zikaze. Sara atakagi ujinga. Sara kama amewahi kucomment kwenye ukurasa wa yule mtangazaji ambao alimposti Harmonize kule, ilikuwa nani Kenya, amefanya interview na Harmonize akamposti Sara, akaenda kucomment kwamba mimi ndo mwanamke wa Harmonize. Atashindwa nini kumtimbia Wolper mzima mzima? Kwa hiyo Wolper tu afunge hizi kazi, mwenye nyumba karudi, wenye kuumbuka wameumbuka. Kuna msemo mmoja unasema wapendanao wakigombana, weshika jembe ukalime, na siku wakipatana beba kapu ukavune. Kwa nahisi kama vile dada fulani vile inabidi tu ashike kapu lake atulie tu kule Marekani, atulize na niliu, kwa sababu kwa kinachoelekea kama kuumbuka mtu mzima, na wanasema mtu mzima akiumbuka ni mtihani, lakini hatujui, maybe Mange alikuwa sawa, labda hii video ilirekodiwa zamani au ilikuwaje, tutajua tu kwa sababu si ndo Wasafi inaendelea. Wiki hii kesho kutwa Jumamosi watakuwa pale Sumbawanga, tarehe 15 watakuwa CCM Kirumba Mwanza. Tutaona kama kweli wamerejeana.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.